Momba yenye mshikamano na ushirikiano, masikilizano. Ninatamani sana iwe hivyo. Mimi kwa upande wangu na wataalamu wangu tutahakikisha tutashikamana, tutashirikiana ili kuijenga Momba yetu. Lakini naomba pia na ushirikiano kwenu waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti, ili sisi wataalamu tuweze kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Tunahitaji ushirikiano wenu. Tusinyosheane sana vidole. Mtaalamu ukiwa unamwakia, unamnyoshea mkono muda wote bila kumpongeza hata kwa lile jema alilolifanya, inakatisha tamaa. Ni kama vile mwanafunzi anapokuwa kwenye mtihani, ukaleta mambo mengine pale ukaanza kumkemea, atapaniki na ule mtihani hata ufanya. Sasa mimi nita play role yangu kama mkurugenzi ya kuwasimamia watendaji watekeleze majukumu yao ipasavyo, sawa? Lakini naomba jambo moja kutoka kwenu, heshima. Naomba tuheshimiwe watendaji. Mtendaji ahukumiwe kwa kosa alilofanya. Tusijumlishe matendo yote tukachukua yale mabaya ndio yeye taswira ya yule mtendaji au yule mtumishi. Kosa analolifanya ahukumiwe, kama kufukuzwa kazi afukuzwe, kama kufungwa afungwe. Lakini kwa lile jema alilolifanya vizuri apongezwe. Binadamu pia anapenda kupongezwa, sawa? Ukimwambia umefanya vizuri, kazana, tekeleza kama inavyotakiwa, anapata moyo, anasema kuna mtu yuko nyuma yangu ananipushi kutekeleza haya, sawa? Waheshimiwa madiwani, bila hawa watumishi, yani udiwani wako hautakusaidia. Kwa sababu yeye ndo anayejenga barabara, yeye ndo analeta kisima, yeye ndo analeta, anasimamia kutibu wagonjwa, wanafunzi wanafundishwa kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tukifanya kwa kushirikiana na kuzuia madhara ambayo yanaweza yakajitokeza hapo katikati, Momba yetu itafanikiwa, Momba yetu itaenda mbele na tutakuwa mfano wa kuigwa na halmashauri zingine.